KAGAME CUP kuna kitu hakipo sawa. Michuano hii ina historia ndefu tangu mwaka 1967. Ni maneno ya Nondo za Amri Kiemba ambaye ameweza kuchambua michuano hiyo ambayo inaunganisha timu za Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama CECAFA. Kwa mjibu wa gazeti la Mwanaspoti anadai kwamba michuano ya klabu bingwa ya nchi za Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama KAGAME CUP inayoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka katika ukanda huo, yani CECAFA, inatarajiwa kuanza Septemba 2 hadi 15 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Msimu uliopita michuano hii ilichezwa kuanzia Julai 9 hadi 21 pia jijini Dar es Salaam ikishirikisha klabu 12 na wageni waalikwa ambayo ilikuwa ni Red Arrows ya Zambia iliyobeba ubingwa kwa penalti 10-9 ikiifunga APR ya Rwanda katika mechi ya fainali iliyoshuhudiwa dakika 120 zikiisha kwa sare. Michuano hii ina historia ndefu tangu ilipoasisiwa rasmi mwaka 1967 kabla ya kusimama hadi mwaka 1974 ilipoendelea na kupigwa kila mwaka, japo kuna vipindi ilikuwa ikikwama kucheza kwa sababu mbalimbali, lakini ni moja mashindano makongwe Afrika. Hakuna ubishi, michuano hii kipindi cha nyuma ilikuwa na nguvu, mvuto na ushawishi mkubwa kwa ukanda huu na hata kwa kanda nyingine ambazo zilikuwa zikituma kushiriki kabla ya yenyewe kuanzishwa michuano yao kama ile ya nchi za kusini mwa Afrika almaarufu kama COSAFA. Michuano hii ilipata nguvu kubwa kutokana na umuhimu wa nchi wanachama wa ukanda huo kwa timu zao kujiandaa vyema na michuano ya kimataifa ya CAF, ingawa kimafanikio bado havivutii huko. Michuano hii ilipoanza kupoteza nguvu baada ya klabu kuanza kukua kiuchumi, huku hadhi ya zawadi zikabaki tangu za mwaka 2002 Rais wa Rwanda Paul Kagame alipoanza kuidhamini. Yani wengi walikosa imani. Klabu pia zilikuwa zikiboresha bajeti zao kuanzia usajili na kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unao kwa lengo la kufanya vizuri michuano ya Afrika. Pia hata kalenda ya kufanya michuano hiyo iliweza kuwa tofauti.